Wamekaa mahali ni kama wanashambuliwa na watu waliojifunika nyuso zao. They got attack. Mwingine ni kama anatoka gerezani lakini akapata attack barabarani, ni kama ajali ya barabarani lakini ya kutengenezwa, and then like accidentally, yule mtu ni kama nusura kufa, nusu kufa nusu hai, and it was very dangerous circumstance. Lakini baadaye wale watu waliokuwa wametumwa kufanya yale madhara wakachanganyikiwa, wakawa vichaa pale pale, wakaanza kuvua maski zao. Tukaanza kusema jamani, kumbe ndo huyu anayefanya hiki, kumbe ndo huyu anayefanya hivi. Tulikuwa tunafikiri watu wanaenda huku au wanapotea au wanafanyaje, kumbe ndio hawa, kumbe ndio huyu. Nyuso zao zikawa dhahiri. Nikaona ni kama aibu kubwa ambayo imetanda ndani ya taifa, kumbe ni huyu, kumbe ni huyu. Likawa ni jambo la aibu sana. Alafu nikaona watu ambao walikuwa wametendewa mambo mabaya, ni kama watu waliokuwa wanalia sana, wakaanza kufutwa nyuso zao kwa vitambaa vyeupe, machozi ya wengi yakaanza kufutwa. Ilikuwa ni dramatic vision ambao like was a two vision to three visions in one times. Ukiniambia eleza vizuri, I cannot express, kwa sababu nikaa naona watu wanaopangwa, wengine kama kushambuliwa kwa risasi, kama wengine anataka kushambuliwa kwa mapigo makubwa, lakini Mungu niliona anawatetea. Lakini wengine waliokuwa wamebambikiziwa kesi zito, kufungiwa sijui nini, mara tu zinapotea, wanakuwa huru. Nikaona watu wanashangilia, makanisa yanashangilia and a lot of things, kama a kind of vision that is very dramatic. And when I was praying, because I know this vision is so much deep, I cannot release it. Hata sasa hivi ninasema tu, sio kwamba nina like I say now let me prophesy. No, I just say a vision that I see, but I didn't know what the meaning. Niliona hayo maono but I didn't see the meaning. Labda wewe unaweza ukanipa maana yake. It came like I have expressed. I cannot tell it well. Now, ninapopata vision kama hiyo, wamekaa mahali ni kama wanashambuliwa na watu waliojifunika nyuso zao. They got attack. Mwingine ni kama anatoka gerezani lakini akapata attack barabarani, ni kama ajali ya barabarani lakini ya kutengenezwa, and then like accidentally, yule mtu ni kama nusura kufa, nusu kufa nusu hai, and it was very dangerous circumstance. Lakini baadaye wale watu waliokuwa wametumwa kufanya yale madhara wakachanganyikiwa, wakawa vichaa pale pale, wakaanza kuvua maski zao. Tukaanza kusema jamani, kumbe ndo huyu.